Tayari Al Ahly wapo nchini Tanzania. Hii yote ni kwamba ule mchezo wa ufunguzi wa AFL African Football League ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa kesho, siku ya Ijumaa Mayaumul Juma upo tayari. Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, mechi ya ufunguzi wa ligi ya AFL ama African Football League inachezwa hapo kesho. Hapa nipo na Hans Raphael, mchambuzi kutoka Wasafi FM. Yeye aniambie kwa upande wake tathmini yake kuelekea mchezo hapo kesho, anatazama utakuwa ni mchezo wa namna gani na nini hasa cha mno cha utofauti kikubwa anakitarajia kwenda kukishuhudia hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Jad Aziz Ali Shentembo. Anakupa picha Bruno Kalola na Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa sana na New Taki Furniture. Hawa ni wauzaji wa furniture mbalimbali za majumbani pamoja na maofisini. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Fika pale ili uweze kujipatia furniture mbalimbali za kijanja ili uweze kupendezesha nyumba yako pamoja na ofisi yako. Karibu, nazungumza na Hans Raphael mengi sana ya kimichezo, tathmini ya kiufundi utaipata hapa kuelekea mechi ya hapo kesho kati ya Simba dhidi ya Al Ahly. Hans, mechi ni hapo kesho, Simba dhidi ya Al Ahly wamekwisha ingia Dar es Salaam. Ni mchezo wa ufunguzi. Kwanza kwa upande wako, tathmini yako, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani ukilinganisha pengine na mchezo ambao Simba alishawahi kukutana na Al Ahly pale katika dimba la Benjamin Mkapa?
Itakuwa ni mechi nzuri sana. Itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu timu zote zina quality, lakini pia experience ya kucheza mashindano ya kimataifa. Kilichonishtua zaidi ni quality ya Al Ahly ambao wako nayo. Wachezaji wazuri ambao wamesajiliwa si bilioni 7. Emam Ashour bilioni 7.5 amesajiliwa kutoka Europe, Denmark. Midtjylland nadhani timu yake alitoka. Lakini njoo muangalie Modeste kutoka Borussia Dortmund. Jamaa ana wastani mkubwa sana wa kufunga magoli ya vichwa kwenye Bundesliga. You see. Njoo angalia pia eneo la pembeni kuna bwana mdogo Red Slim amesajiliwa kutoka FAR Rabat. Bado mdogo, si miaka 21, lakini quality alikuwa nayo ni superb. Umeona eh? Kauka kwenye midfield, bwana mdogo lakini ana talent ya hali ya juu. Sasa hivi anamweka benchi Majid Afisha. Aliou Dieng kwenye eneo la namba 6. Mwanzoni alikuwa anatumika kama namba 8 wa upande wa kushoto, lakini sasa hivi anatumika kama single pivot. Marwan Atia, hao wote wana compete kwenye namba 6. Nani aanze, nani aanzie bench?
Vyuma
Depth nadhani unaiona. Mohamed Hani pembeni kule nyuma, lakini pia Maharul quality, Elshanawi pia, Abdul Monen kwenye defense, center back yule. So unaona kila sehemu kuna quality. Umeona eh? Jana nimeona pia wameshuka usiku, wana mapipa.
na mapipa bana.
Wana mapipa rafiki yangu.
Watu wakajiuliza kunani tena?
Chakula. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Al Ahly wanautaka mchezo. Unajua Al Ahly sio kwa bahati mbaya wana makombe 43 ya ligi ya kwao. Sio kwa bahati mbaya wana makombe 11 ya CAF Champions League. Sio kwa bahati mbaya wana Super Cup 8. Kabla haijaitwa Champions League, sio ilikuwa inaitwa sio ligi ya sio ya mabingwa, sio ya nini. Wamechukua makombe mara 4. Kwa hiyo hawa ni wakubwa duniani. Real Madrid, Al Ahly Cairo ndio timu ambazo zimeshinda vikombe vingi overall. Kwa hiyo sio timu ya mchezo. Haya mashindano wanayataka. Wamejua fika Dar es Salaam ni mji wa joto. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita wamefungwa mara 2 na Simba. So wanajua wapi walikosea. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo wamekuwa wanakutana nayo huku ni joto, kwa sababu wao wanatoka sehemu ambapo kuna baridi. Kwa hiyo wamebeba yale mapipa special kwa ajili ya recovery ya wachezaji. Yale mapipa watamimina barafu mule ndani. Kwa wachezaji baada ya mazoezi, unajua lile joto na nini, mchezaji mmoja mmoja anaingia kwenye lile pipa, anajipoza. Ndio recovery yenyewe. Kwa hiyo mwili unakuwa uko tayari kwa ajili ya ushindani. Wamebeba chakula chao. Wanajua kwamba okay, tunakwenda kukutana na game ambayo tough. Akina Kibu Denis wakikuwekea mwili mbio ni hatari kweli kweli. Wanahitaji chakula ambacho cha asili. Wachezaji watarelax, watafeel kama wako kwao kule Misri. Wao wanajua vyakula ambavyo vitawapa wachezaji wao nguvu. Wamebeba kila kitu. Kwa hiyo hii inakuonesha kwa jinsi gani ambavyo wanautaka mchezo. Haya mashindano yana utajiri mwingi sana. You see, yana utajiri mwingi sana. Kuna zaidi ya bilioni 10 ukifanikiwa kushinda ili kombe.
Kombe lake sahihi.
Al Ahly wanautaka ubingwa. Kwa hiyo mchezo hautokuwa mwepesi. Simba wote tunajua performance ya ligi kuu haitaki kutudanganya.
Simba always huwa anabadilika kwenye michuano ya kimataifa. Msimu uliopita kasale na kina KMC na kina Singida sijui na kina Kagera, lakini linapokuja swala la mashindano ya kimataifa Simba huwa ana react. Katoka kusale na KMC, mechi inayofuata ni ya kimataifa dhidi ya Nyasa Big Bullets. Kila mtu anasema Simba wanafungwa. Wamekwenda kule, yamefanyika maajabu, Simba kashinda. Kaja Horoya hapa kapigwa 7. You see, kaja Wydad sehemu ambapo Simba kabisa tunajua anafungwa, akatoka kufungwa na Raja. Wydad kafa kimoja. Wamekwenda kwake mpaka mikwaju ya penalty. So huwa wanabadilika kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo userious waliokuwa nao Al Ahly plus changes ambazo Simba huwa wanazifanya kutoka kwenye ligi ya nyumbani kwenda mashindano ya kimataifa, na uona mchezo mzuri na mgumu kweli kweli.
Sawa. Hansi, ikichagizwa na matokeo ambayo Simba huwa anayapata pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Umeeleza vizuri hapo. Hii inaweka pia mchezo kuwa katika taswira gani? Kwa sababu mara zote Al Ahly anakuja nayo mentality kwamba pale ni pagumu sisi kupata matokeo.
Yeah, unajua Simba wamekuwa wanafanya vizuri sana nyumbani. Na sababu kubwa ya Simba kushinda hizi mechi ni kwa sababu maandalizi yanakuwa ni makubwa sana, kuanzia uongozi wao kuja benchi la ufundi kuja wachezaji. Yaani mchezaji anajua kwamba nina mechi ya kuniheshimisha, ni mechi ya klabu bingwa, kwa sababu nikifanya makubwa dunia nzima inanitazama. Kwa kila mchezaji huwa anavuta soksi zake. Viongozi kule maandalizi yanakuwa on point. Benchi la ufundi wanafanya selection ya kikosi sahihi kinachoanza na substitutions. Kwa hiyo unakuta Simba anakuwa kwenye position nzuri ya kubattle na hao magiant wenye quality kubwa zaidi yake, lakini Simba akaibuka kidedea kwa sababu kila mtu anakuwa anautaka ule mchezo. Kwa hiyo hata this time ukiweka mchezaji mmoja mmoja wa Al Ahly na Simba, bado Simba wana quality ndogo ukilinganisha na Al Ahly katika uhalisia. Lakini hiyo katika football kuna vitu vingi sana vinakufanya ushinde mchezo wa mpira wa miguu. Hata City anafungwa na Wolverhampton Wanderers ni kwa sababu maandalizi ya Wolves siku hiyo yanakuwa on point kuliko ya City. Kwa hiyo viongozi wa Simba, benchi la ufundi, wachezaji wanatakiwa kuwa kitu kimoja. Wanatakiwa kucheza mchezo kwa plani. Huwezi kufunguka kila dakika kwamba uko nyumbani unahitaji matokeo ya magoli matatu ukiwa na Ahly, kwamba ukienda away uwe na advantage. Utakiwa kucheza kwa mipango. Tunashambulia wote, tunarudi kwa wakati mmoja. Tukiamua kupress, tuna press ndani ya sekunde 2 mpaka 5. Tunarudi tena kwenye shape yetu, kwa sababu ukifanya makosa kwenye transition, timu kama Al Ahly ambayo ina viungo kama akina Marwan Atia, Aliou Dieng, sijui Mamo Ashul, wana uwezo wa kukuadhibu kwa sababu wale wana press resistance players au akina Aliou Dieng, unaweza ukawa press afu usiibe mpira, you see. Kwa hiyo ukipress ndani ya sekunde 2 mpaka 5 usipoiba mpira, unatakiwa kurudi kwenye shape yako ya kawaida ili wasije wakatumia ile mianya ambayo unakuwa umeiacha yao wakakuadhibu. Kwa hiyo unatazama plani. Mwalimu, benchi la ufundi wanatakiwa kufanya selection ambayo ni sahihi katika kikosi kitakachoanza na wachezaji watakaoingia sub. Msimu uliopita Robertinho alifanya mistake ya kumwanzisha Ismail Sawadogo kwenye mechi na Raja Casablanca. Ile mechi Simba kapoteana, kafa goli 3. Game kama hizi za mtoano, Al Ahly anakuwaga mnyama mwingine pia. Kwa hiyo hautaki kufanya mistake yoyote ya kuselect kikosi. Chagua wachezaji ambao unaona wako tayari kwa ajili ya mchezo. Usichague mchezaji kutokana na jina. Yaani nitashangaa mechi ya kesho kutwa maybe unamwona Miquissone kaanza kwenye kikosi cha kwanza wakati fitness yake tumekuwa tunaona ina shake. Lazima uchague mchezaji ambaye yuko tayari, hata kama hana jina kubwa, lakini yuko tayari kwa ajili ya kuipambania timu yake. Ndio hapo unaweza ukapata matokeo.
Na hapo hapo kwa Luis Jose kupata hit point. Louis amekuwa katika kiwango bora sana hata kwa hawa Al Ahly, bila shaka ikawa ndio sababu ya wao kumchukua kwenda kutumikia kikosi chao. Aliweza kupata ushindi wa bao moja, alishinda yeye. Tangu amerejea imeonekana kama hayupo vizuri sana, na hii mechi pengine anatazamiwa zaidi yeye Luis Jose. Kwa jicho lako yeye la kiuchambuzi, maana Louis Miquissone amepelea wapi zaidi ukilinganisha na yule ambaye tulimshuhudia msimu uliopita?
Miquissone ni bora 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 sana ukilinganisha na wachezaji wetu wengi hapa. Ana quality ya kipekee. Ndio maana Al Ahly walikuwa wepesi kutoa pesa kubwa kumsajili kutoka Simba. Ndio maana Mamelodi wamewahi kumsajili kutoka UD Songo akaenda kucheza kwao, you see. Lakini kwa bahati mbaya amekwenda kule, maisha yamekuwa ni magumu. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea ni kwamba amerudi sasa nyumbani.
Nadhani wakati anarejea alikuwa na uzito ambao umepitiliza zaidi ya kilo 75 mpaka 76. Kocha alibainisha. Baadaye benchi la ufundi, fitness coach wamepambana, wamemkata kilo 4. Zimebaki 72. Kwa kimo chake kilo 72 bado ni nyingi. Ndio maana kwa mtu anayebisha, tazama mechi ya juzi dhidi ya Singida. Kapigiwa through ball, ni yeye anatakiwa kufanya nini? Anatakiwa kukimbiza ule mpira, you see, akafunga goli. Lakini hana fitness ya kufanya vile. Umeona eh? Hana fitness ya kufanya vile.
Ile mpaka beki anakuja na anamwangusha. Yeah, sahihi.
Anauchukua mpira. Miquissone wa kitambo pale ana yani muda mrefu sana ishakufunga goli. Kwa hiyo inakuonesha kijana ni mchezaji mzuri, ana quality, lakini fitness bado inamsumbua, ile sharpness bado inakosekana. Kwa hiyo to me anahitaji muda, miezi 3 4 kuhakikisha kwamba anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini kichwani bado anaonekana yuko vizuri, kwa sababu pamoja na fitness yake kuwa iko down, ana assist 2. Akipata nafasi ya kuassist ana assist, pasi anaiweka sehemu sahihi. Lakini sasa ile rhythm yake ya kukimbizana na watu, stamina alokuwa nayo, kupita katikati ya msitu wa watu 5 6, afu usichukue mpira, bado yuko mbali kweli kweli. Kwa hiyo nadhani sitegemei kumuona kwenye kikosi kitakachoanza, pamoja na kwamba anajua vizuri Al Ahly, lakini fitness yake hainishawishi mimi kama ana deserve kuanza mechi, isipokuwa namuona akiwa anatokea bench kuja kuongeza nguvu, kwa sababu unahitaji watu ambao watakuwa wana press, watu ambao pia wakiwa na mpira wana kasi, kwa sababu mimi nategemea njia sahihi ya Simba kuwafunga Al Ahly ni kuwaheshimu na kuwapiga counter attack. Una Kibu Dennis, una Saido Ntibazonkiza, una Chama, una Jean Baleke. Hao wote ni runners, wana uwezo wa kukimbia. Jean Baleke ana uwezo wa kufanya movement kwenye box akafunga magoli kama yuko kwenye siku zake. Ndio maana takwimu zinaonyesha mpaka sasa hivi ni top scorer wa ligi, ana magoli 5. Sasa anaweza akakupa kitu cha tofauti kama yuko kwenye wakati wake. Kibu Dennis sasa hivi kiwango chake kimeimarika kweli kweli. Saido Ntibazonkiza hahitaji mjadala. Chama amewaka sasa hivi, you see. Kwa hiyo unahitaji kuwa na watu ambao wako tayari kuweza kumkabili Al Ahly, sio majina. Ukitumia majina Al Ahly wanakuua. Yeah.
Tumalizie hapa. Mi nimekuelewa. Ambaye hajaelewa ni yeye. Tumalizie, ilikuwa kuna international break hapa. Wachezaji walikuwa wanatumikia timu zao za taifa. Tulimwona Chama Clatous aliondoka, Henock Inonga. Wale wa timu ya taifa Tanzania walirejea mapema, lakini Chama na Inonga taarifa ilikuwa ni kurejea jana, bila shaka wamekwisha ungana na timu. Mechi ni kesho. Pengine hii haina athari yoyote kwa timu, kwa wachezaji wake muhimu kurejea siku chache kabla ya game husika.
Kwa benchi la ufundi ina athari, lakini kwa namna moja ama nyingine unaichukulia kama ilivyo, kwa sababu kipaumbele cha mchezaji yote duniani ni timu ya taifa, na kuna advantage ambayo vilabu vyetu na hususa Simba waliipata, kwa sababu Tanzania tulikuwa na mechi moja ya kirafiki, ila mataifa mengine yalikuwa na mechi mbili. Kwa hiyo that's why wachezaji wengine wamechelewa. Akina Aziz Ki walikuwa na mechi pia hapa, akina Inonga na wao tumeona. Kwa hiyo wao mataifa yao wamecheza mechi mbili mbili, lakini sisi tumecheza mechi moja. Kwa baada ya kutoka Saudi Arabia wachezaji waliunganisha moja kwa moja kuja kambini. Mwalimu alihitaji kuwa na full squad at least hata kwa siku 5 kabla ya mchezo, kwa sababu game plan, approach ya mchezo wenyewe, mipango, kila kitu ni tofauti na mechi za ligi kuu. Lazima utengeneze mpango mkakati wa kumfunga Al Ahly. Sasa ule mpango unahitaji siku 3, 4, 5 mpaka 6. Kwa hiyo katika hizo siku unahitaji kuwa na full squad ili wachezaji wako unapowapa madini wao wanajua nini cha kufanya. Kwa hiyo ukiwakosa kwa namna moja ama nyingine, benchi la ufundi halina namna ya kufanya kwa sababu ni majukumu ya timu ya taifa, lakini kichwani wanajua kwamba hawa watu wamemiss. Uzuri ni kwamba, advantage ni kwamba Chama, Inonga ni professional players. Wanajua njia ya kucheza mpira, wamefundishwa na makocha wengi tofauti. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inawezekana ni disadvantage, lakini kocha anaweza akawapa maelekezo ndani ya muda mfupi wakavishika vile vitu ambavyo anavitaka, kwa sababu wamekuwepo kwenye football, wanajua football inahitaji nini na wamecheza pia mechi ngumu zenye pressure. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tuwaombee kwamba Waingie kwenye kile ambacho mwalimu anakitaka katika muda ambao ni sahihi.
Bana, mimi ni kushukuru sana. Itoshe kusema kwamba itakuwa ni mechi ngumu.
Yeah, mechi ngumu na kesho nitakuwepo kwa Mkapa, unajua kuweza kutazama mechi, na kama Mtanzania natamani kuona Simba anashinda.
Sahihi. Na kama mtazamaji natamani kuwa kwenye historia ya mtu wa kwanza au mchambuzi wa kwanza kuangalia ufunguzi wa mashindano makubwa.
Ya kabisa kabisa, lakini nitazame pia na Simba akiwa anashinda. Yani kama Mtanzania utimu huo unaweka pembeni sijui nini.
Sahihi.
Natamani kuona Simba mashindano yanazinduliwa hapa Tanzania afu Simba anamfunga Al Ahly.
Anaacha rekodi wa kuwa kwanza kupata matokeo.
Nadhani binafsi mimi nitafurahi sana.
Mimi pia nitafurahi.
Ya, karibu sana pia.
Asante sana. Huyo ni Hans, mchambuzi kutoka Wasafi, na mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentemo, anayekupa picha ni Bruno Kaolela. Tulikuwa tukizungumzia mchezo ambao unakwenda kupigwa hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya AFL African Football League majira ya saa 12 kamili jioni ndipo mchezo haswa unakwenda kushuhudia mashindano haya mapya makubwa. Kila mmoja tamani kuweka historia ya kuwa timu ya kwanza kupata matokeo. Umesikia tathmini yake hapa kwa ufundi na bila shaka umeweza kuelewa kile ambacho amekuwa akikizungumza. Na sisi Mpenja TV kawaida yetu ni kuzungumza michezo na udhamini mnono tunapewa na Vijana Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wafuate Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa nambari 1, ili uweze kujipatia utaratibu mzuri wa kununua kiwanja kutoka kwao. Hadi wakati mwingine, mwana michezo, kwa heri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!